Rapa wa kike kutokea nchini Marekani, CardiB aka Mama Kulture ametangaza kutua Afrika mwishoni mwa mwaka huu. Sasa hii itakuwa ni kwenye LiveSpotFestival ama tamasha la Live Sport ambalo litafanyika Nigeria pamoja na kule nchini Ghana, na atakuwepo Nigeria Lagos tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka huu 2019, lakini tarehe 8 atakuwepo kule Accra nchini Ghana mwezi huo huo wa Disemba, au sio? So ameweza kuposti yeye mwenyewe kwenye akaunti yake ya Instagram kwa kuweka cover ya show hiyo, alafu akaandika "Africa, I am coming, Nigeria and Ghana." So the queen, crazy queen is coming to Africa. Namzungumzia CardiB aka Mama Kulture, mke wa Offset. And by the way, hii ndo kwa mara ya kwanza anatua Afrika na kuweza kutumbuiza, au sio? So nategemea lile vibe ambalo watalipata watu wa kule nchini Ghana pamoja na Nigeria litakuwa la kitofauti sana, ukizingatia kwamba hii ndo kwa mara ya kwanza anakuja kutumbuiza kwenye nchi za Afrika.
Yeah, kwa mara ya kwanza hivi wanamuitaje?
CardiB
Ule uchizi wake.
uchichizi wake unaweza kumuita tu crazy queen, whatever, crazy rapper, crazy female rapper, vyovyote ambavyo unaweza kumuita, kwa sababu amekuwa na mambo fulani hivi ya kujichetua sana sana, na ndo maisha yake. Unajua, unaweza kusema anajichetua, lakini ndo alivyokuwa. Alikuwa stripper zamani, eh?
Okay.
Yes,
Watu wa kucheza na yale manguzo yale.
tukisema stripper ni wale watu ambao walikuwa wanakaa utupu kwenye maclub na sehemu zingine zote zile kwa ajili tu ya kujipatia vipato. Yani alikuwa anavutia kama kivutio, anafurahisha watu whether ni kwenye maclubs na sehemu zingine mbalimbali kwa ajili tu ya kupata fedha.
Wewe ni gwiji haswa katika mambo yale yani.
Na ndio maana hata ukiingia kwenye Instagram account yake, kama uko na umri chini ya miaka 18 hutakiwi, kwa sababu yeye hao ni tabu kupost picha ya utupu. Kuna siku by the way niliona ni video aliweka kwenye Insta story, yuko utupu kama alivyozaliwa, na alikuwa anatembea, nadhani sijui kuna issue gani, yuko ndani ya chumba lakini anatembea yuko utupu yani. Na hata ukikutana na picha zake, kwa mfano juzi hapa ilikuwa birthday yake, walisafiri na Offset, wameenda mbali kabisa, kuna nchi walitembelea kwenda kusherehekea huko na nini. Kuna picha moja imepigwa yupo kwenye vile nini ambavyo wanaendesha kwenye maji vile, ni vipikipiki vile nini?
Vile viboti vidogo vile.
I don't know sivyo inaitwaje. So akawa amepiga vile alafu yuko utupu. Aisee bwana, hiyo picha haiwezi kaelezeka. Kwanza ukitaka, kama una uwezo wa kuvumilia kutazama, nenda kwenye page ya mwenyewe CardiB.
Lakini wewe sasa uonage vitu kama hivyo. Uliona kwa hiyo?
Nilikuwa nasimuliwa.
Da, sema unajua, alafu mwisho wa siku unajua ambacho napenda wote yeye na mumewe akili zao zinafanana. Jamani hao ni aibu kabisa yani, hata mbele za watu wanafanya vitu vya ajabu. Wao kwao ni kawaida. Mwisho wa siku unajua maisha yanaendelea tu. Lakini umesema ni mara ya kwanza kabisa kuja kufanya show Afrika. Kiukweli ni kitu kikubwa sana kwake, kwa sababu huku pia ana mashabiki wengi ambao wanamfuatilia, na naamini wananchi wa Nigeria, Ghana watakuwa na msubiri kwa hamu kabisa kuja kuona show ya Kibabe. Lakini pia mimi waga napenda kitu kimoja, napoona wasanii wanakuja kufanya show huku kwetu, naitazama katika engo fulani hivi. Kwa mfano, unajua msanii anapokuja kuimba katika nchi yako, aidha ni Tanzania au ni Kenya, hata Nigeria, kuna haja hata ya wale wadau muziki, promoters, hata baadhi ya watu ambao wanasimamia wasanii kufanya, najua inaweza kuwa si rahisi, lakini kuzungumza na msanii ambaye anakuja katika nchi yako, issue ya collab na vitu kama hivyo, kwa sababu mwisho wa siku collab za wasanii wa ndani na wasanii wa nje ndio zinakuza mziki, lakini pia zinamfanya msanii ambaye kaimba na msanii huyo mgeni kwenda mbele zaidi. So naamini ujio wa CardiB Afrika kwa mara ya kwanza hautakuwa wa bure. Nategemea kuona wasanii wa humu kwetu wakifanya basi mchakato, either issue ya collabo au vingine ambavyo pengine vitaweza kukuza mziki katika bara letu. Kwa hiyo utakuwa ni ujio mzuri kabisa. Yeah.
Sawa, hata mjio nayo ni sawa.
Utakuwa ni ujio.
Mjio, au sio? And by the way, nina hamu sana ya kumuona CardiB akitua Bongo. Sijui inaweza kawa ni lini, lakini naamini tushaleta wasanii wakubwa wengi sana hapa. Tushakuja kina 50 Cent, kina Rick Ross, Lil Kim na wengine wengi sana, T.I. So nitakuwa na furaha kama nitamuona CardiB Bongo. Yaani wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi, kwa sababu katika marapa wa kike unaowazungumzia sasa hivi, basi CardiB is on top. Unaelewa? So yeah man, na hamu vile vile kumuona CardiB akitua Bongo na kuweza kutumbuiza. So una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Najua na vitu vyako tukauone CardiB.
Sawa yako sasa hayo. Mimi sijasema hivyo. Maana kuna vitu vingine vya kikubwa mimi macho waga naonaga kama macho waga hayaoni, yani hayaoni kabisa.
Hata mimi sionagi.